Maliasili na Utalii Mahmood Mugimwa amewataka wakulima waliolima kwenye hifadhi za misitu ya Makere wilayani Kasulu mkoani Kigoma kuvuna mazao yao ifikapo Agosti 30 mwaka huu ili kupisha shughuli za ufugaji nyuki katika misitu hiyo ya hifadhi. Mwandishi wetu Doto Elias kutoka Kigoma ametutumia taarifa ifuatayo.
Pamoja na uwepo wa alama zinazoonyesha mipaka ya misitu ya hifadhi ya Makere Kaskazini na Makere Kusini iliyopo wilayani Kasulu mkoani humu, bado kuna baadhi ya wakulima wamekuwa wakijipenyeza na kulima mazao ya aina mbalimbali yakiwamo mazao ya mahindi na maharage. Hata hivyo, kwa kutambua umuhimu wa chakula katika jamii, kwa nyakati tofauti viongozi wa wilaya Kasulu wamekuwa wakiwaruhusu wakulima kuvuna mazao yao, mwendelezo ambao umetolewa pia na mkuu wa wilaya Kasulu Gerald Guninita kufuatia ombi lililotolewa na mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Kigoma Josephine Ngenzabuke ambaye pia ni mbunge wa viti maalum.
Sitaki kuwadanganya, nilichoomba ni kwenda kuomba mahindi yavunwe basi, lakini sio kusema kwamba yavunwe mrudi kule. Hapana, nchi inaendeshwa na taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo wavune, wakishavuna basi wasirudi, wasubiri utaratibu mwingine.
Serikali makini inayotokana na chama makini haipo kwa ajili ya kuwakandamiza watu, bali kuwaendeleza watu. Ni serikali sikivu, hata pale wananchi wake wanapopoteleza kidogo, basi inachofanya ni kuwarudisha kwenye mstari, na hizo ndio busara. Ambao wana mazao yao kule, kwa kutumia hekima na busara, kavune kavuna, msipande mazao mengine.
Akizungumza baada ya kuvikabidhi mizinga 500 vikundi 10 vya ufugaji nyuki vya kijiji cha Kagera Nkanda, naibu waziri wa maliasili na utalii Mahmood Mugimwa akatoa ukomo wa wakulima kuvuna mazao yao, japokuwa baadhi yao huwa hawatii makatazo ya kutokulima msimu wa kilimo unaofuata.
Ruhusu ile mizinga yao watundike kwenye maeneo ya hifadhi. Lakini kitu kingine ambacho tulikuwa tunazungumza kwa pamoja kwamba wakina mama wanaruhusiwa kwenda wakaokota kuni mle ndani zilizokauka na zilizoanguka zenyewe, hawaruhusiwi kukata kuni. Lengo letu kubwa ni kujenga mahusiano sisi pamoja na kijiji, wakazi wa kijiji cha Kagera Nkanda, tusiendelee kulima mle ndani. Na tumesema ifikapo tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu tuhakikishe watu wote waliolima ndani wao wameshavuna mazao yao.
Makabidhiano ya mizinga yameshuhudiwa na viongozi wa ngazi mbalimbali akiwamo mbunge wa jimbo la Kasulu Vijijini Agripina Buyogela.
Haya ndio matunda ambayo tunahitaji serikali iendelee kututengenezea mazingira mazuri, mahusiano mazuri, ili tuwapende wawekezaji wetu, tuipende misitu yetu. Na mimi kama mwakilishi wa wananchi ambaye nimewekwa madarakani na wananchi, lazima niendelee kuwashauri kwamba misitu ni mali, kitalu kile lazima ni mali, lakini mtuwekee mazingira mazuri. Sisi maisha yetu ni kilimo.
Hata hivyo, wakati baadhi ya wakulima wakiunga mkono hatua iliyochukuliwa na serikali, wapo wenye mashaka kuhusu sehemu ya kulima.
Nashukuru kwanza kwa mawazo mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, akasema tutaendelea kusaidiana ila mtoweni mazao kwenu. Kwa hiyo tunashukuru.
Kwamba mwezi wa 8 tutoke. Sasa tukitoka na humo ndo tunapotegemea, tutaishije?
Ni karibu miongo mitatu sasa kumekuwa na mvutano kati ya wakulima na serikali kuhusu misitu ya hifadhi ya Makere Kaskazini na Makere Kusini. Kutoka wilayani Kasulu mkoani Kigoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.